Okay, kwa leo tutazungumza kwa habari ya namna ya kutrade fair value gaps. Nadhani mtakuwa mnakumbuka tulidiscuss kwa habari ya principle behind any price movement in the forex market. Tukasema the theory behind any price movement in the forex market is based on au is based under the principle of supply and demand. Na tukasema kwamba katika supply and demand kinachopelekea price kumove au kureact in opposite direction ni availability of liquidity, na tukasema liquidity is all about money or transaction or pending transaction. Inaweza kuwa ni pending order, buy limit, sell limit, buy stop ama stop loss. Kumbuka kwamba kama umebuy, your stop loss is a sell order. Kwa hiyo hata kwenye stop loss yako pale kuna order iko hapo. Kama ni sell limit, your stop loss is a buy order. Kwa hiyo principle behind any price movement is supply and demand, lakini kinachomove price maeneo hayo kuelekea uelekeo tofauti ni liquidity, na tukasema liquidity zimegawanyika. Kuna internal liquidity, kuna trendline liquidity, kuna external liquidity, tulizungumzia zote. Lakini vile vile kwenye internal liquidity kuna fair value gaps, na hapa kwenye fair value gaps ndio tutaenda kudiscuss leo. Lakini vile vile tulisema kuna internal supply and demand zone ambayo tuna hivi vitu hapa na michoro yake ambavyo unaweza ukaigundua kwenye market. Vyote hizi ni miongoni mwa structure ambazo zinaweza kupelekea market kureact na kugeuza mwelekeo. Tulividiscuss pia nadhani kwenye kipindi kilichopita. Lakini vile vile kuna external liquidity. Kwenye external liquidity tuna sell side liquidity na tuna buy side liquidity. So far kwa leo tutajikita na fair value gaps peke yake. So what's fair value gap? Cha kwanza nataka tuelewe fair value gap ni nini kwenye forex market. What is fair value gap? Tukianza na maana ya fair value gaps, fair value gaps ni kitu gani kwenye forex market ama kwenye price chart? Tunasema fair value gaps is a price inefficiency represented by gap between candlestick wicks on the price chart, which indicates a potential imbalance between buyers and sellers. Kama jinsi ambavyo unaweza ukaona kwenye hii picha nilizokuonyesha hapa kwamba kuna candle tatu zimefuatana, lakini the middle candle kuna gap between the wick of the first candle and the wick of the third candle. Hapa kuna gap, yani kwamba hii wick na hii wick hazijakutana. Yani maana yake kama hii wick ingefanikiwa kusogea, yani I mean the tail of this candle ingefanikiwa kusogea mpaka hapa na hii hapa nayo ikasogea mpaka hapa zikakutana, hatutegemei kungekuwa kuna gap hapa katikati. Lakini kutokana kwamba the tail of this candle or the wick of this candle haijafanikiwa kukutana na huyu, ina maana kilichobaki hapa ni imbalance. Tunasema ni price inefficient, price imbalance ama fair value gaps. Hapa ni kwa upande wa bullish market, hapa ni kwa upande wa bearish market. Lakini kuna wakati mwingine inatokea unakuta kwamba hapa kuna fair value gaps, lakini at the same time unakuta pia hapa chini kuna fair value gap nyingine, umeona? Na ukiangalia pia unakuta na hapa juu napo kuna fair value gap nyingine, something like that. Unakuta labda pia candle iliyofuata hapo juu hazijafanikiwa kukutana wicks na hii previous candle, the same as kwa upande wa huku. Je, ni FVG ipi sasa ambayo inaweza ikawa ni sahihi kwako ku consider kama point of interest? Hii ndio swala la msingi kuelewa. Kwa cha kwanza kabisa tuangalie features of the most or the high probability FVG. Okay, hapa tuna features za FVG ambazo zinakuwa na high probability ya kuwa respected na price kwenye forex market. Feature ya kwanza kabisa tunasema FVG ambayo au fair value gaps ambazo zinakuwa zina high probability ya kuwa respected ni zile ambazo hazijawa tested. Nikisema kwamba FVG not tested, maana yake ni kwamba haijaguswa au haikuwahi kufikiwa na price kabla. Tutaangalia kwenye chart inavyokuwa. Naweza tukaangalia mfano, moja tuangalie mfano. Ukiangalia kwenye hii chart hapa, tuna fair value gap ya kwanza ipo hapa between this wick and this. Tuna fair value gap ya pili iko hapa between this wick and this one here. Tuna fair value gap iko hapa between this wick and this one, lakini tunaona kwamba market imekuja imereact hapa kidogo ikageuka, lakini haikuwa na strength kubwa sana ya kuendelea mbele. Ikaja ikareact kidogo mitaa hii hapa ikageuka, ila haikuwa na strength ya kutosha, haikuwa na momentum ya kutosha kuendelea mbele, lakini ilikuja ikareact hapa. Baada ya kureact kwenye hii fair value gap ikatembea moja kwa moja kwenda juu. So reason ya kwanza tumesema kwamba hii fair value gap haikuwa tested, lakini pamoja na kwamba kuna vitu vingine hatujavianalyze hapa kwenye hii list, lakini one of the secret reason ambayo imechangia hii market ikaja kugeukia hapa na ikatembea moja kwa moja kwa kasi, tunasema kwamba fair value gap inavyokuwa imefomika near a certain rejection, yani alongside kwenye level moja hiyo hiyo level sawa na FVG, kunakuwa kuna rejection candle iliyotokea, alafu ikawa imeelekea uelekeo tofauti na direction of the market kwenye hiyo FVG. Kwa mfano ukiangalia kuna hii red candle hii hapa. Hii red candle ilikuwa rejected, market ilikuwa inaenda juu, lakini market ikawa rejected mitaa hii hapa ikarudi chini, ikaacha hii wick maeneo haya, na this wick iko aligned in the same level na FVG. Unaambiwa this is a very very powerful FVG kutokana na hii structure kufomika maeneo haya. Kwa ni vitu vya kutambua unavyokuwa na trade FVG, kama FVG iki align in the same level na structure kama hii, tegemea kwamba market inaweza kureact hapo, wala hata isionyeshe confirmation ikatembea moja kwa moja, kwa sababu wanasema kwamba hii wanasemaga ni high frequency FVG ikiwa na structure kama hii. Kwa this is the first reason kwamba FVG must not be tested. Maana yake ni kwamba baada ya kuwa imefomika hakuna candle yoyote iliyokuja kufanyaje kugusa hapa. Baada ya kuwa tu imefomika hii, hakuna candle yoyote iliyowahi kugusa hii FVG. So this is a fresh FVG, not tested yet. Lakini bado pia ukiongeza na ile factor ya high frequency kutokana na hii rejection candle alongside hii FVG, ndio imepelekea kwamba hii fair value gap iwe ni powerful kuliko zingine zote zilizopo kwenye hii zone. So that is the first factor. Lakini vile vile factor ya pili ambayo inaweza ikapelekea fair value gap kuwa respected, tunasema kwamba fair value gap ambayo imefomika near the break of the structure zinakuwa ziko more powerful sana. Cha msingi tu zingatia kwamba hiyo FVG kama imealign na FVG zingine ambazo zinaonekana za kazi na high power kuliko yenyewe, lazima uconsider priority. So far for the first reason not tested, tumeshaangalia, this is one of the example, lakini vile vile tumesema tumeongeza kitu kingine ambacho sijakiandika kwenye hii list. Lazima pia uzingatie kwamba kuna high frequency FVG zinakuwa ni zile ambazo zimealign along in the same level na candle rejection in opposite direction of the market price kwenye FVG. Lakini vile vile tumesema kwamba another reason au another nini, another feature of the high probability fair value gap ni size of the fair value gap. Ikitokea kuna fair value gap zimefuatana tatu au zimefuatana zaidi ya moja. Kwa mfano ukiangalia hapa kuna fair value gap ya kwanza, fair value gap ya pili, fair value gap ya tatu.
Zote zimefuatana kwenye nanilii moja. Je, ni ipi ambayo inaweza ikawa ina high probability ya kuwa respected? Let's say tuangalie labda hapa, unaweza ukaangalia vizuri hapa kwamba, angalia mfano mzuri, unaweza ukawa unafaa zaidi huu hapa, kwamba ukiangalia vizuri hapa kuna fair value gap ya kwanza iko hapa. Kwanza kuna fair value gap iko maeneo haya ya kwanza, fair value gap ya pili iko maeneo haya, lakini vile kuna fair value gap ya tatu iko maeneo haya, na zote zimepatikana baada ya price kufanyaje? Zimepatikana, zimepelekea ku break hii structure hapa ya hii market. Market ime break structure maeneo hayo, ambapo tunasema sasa ni ipi ambayo inaweza kuwa na high probability ya ku reject au kuwa respected na price baada ya kuwa market imefanya pullback. Ukiangalia hapa kati ya hii fair value gap na hii fair value gap na zingine zote ambazo ziko aligned kwenye hii trade, kwa haraka haraka this one is the high, ni yaani kama ni zile big size, big in size you compare na fair value gap nyingine yoyote hapa. Kwa unaweza kuona market imekuja imetouch tu kwenye hii level, imetouch tu kwenye hii level, yani imetap tu kwenye FVG na kuondoka. Kwa this is the power as compared to other small FVG along hii movement. Lakini kitu kingine pia tunasema kwamba fair value gap ikiwa imefomika near the break of the structure, kama jinsi unavyoona hapa kwamba market ime break structure hapa, lakini kuna FVG hapa imefomika alongside this break of structure, nayo pia inakuwa ni very very powerful kuliko FVG zingine. Kwa hiyo kama kuna more than one fair value gaps zimefomika sehemu moja, lazima uzingatie vitu. Unaweza kaangalia hata hapa market pia ilikuja hapa ikafanya kama consolidation, lakini baadaye ilikuja ika break structure maeneo haya. Now which FVG ambayo ilikuwa respected, utagundua kwamba hii fair value gap hii ambayo ilikuwa ipo near the break of the structure ilikuwa respected successfully kabisa kupush market kwenda upande mwingine. Kwa hiyo ni swala la msingi pia kuzingatia hilo wakati una consider FVG kwenye forex trading. Ukiangalia vizuri hapa kuna hii big, very big fair value gap, lakini imekuja ku reject price katika mazingira gani? Ukiangalia vizuri utagundua kwamba kulikuwa kuna break of structure maeneo haya. Kwa hiyo market imekuja ku respect hii fair value gaps kwenye maeneo sawa na hii level ambapo price ilivunja hii structure. Najua most of them walikuwa wanaisubiria price maeneo haya kwenye hii order block, lakini cha ajabu ni kwamba fair value gaps ukicombine na hii structure imefanikiwa ku reject market kugeuza mwelekeo kuelekea opposite direction. Kwa maana yake the third factor behind the rejection of price kwenye fair value gaps ni effective zaidi inavyokuwa imetokea. Kwa mfano ukiangalia hapa market imekuwa rejected, lakini vile vile tukiangalia mfano mwingine, angalia mfano mwingine see, unaweza ukaona pia kuna mfano mwingine hapa, kuna hii fair value gaps ilikuwa ni very very big. Hapa kuna fair value gap ipo kidogo, lakini hapa kuna big fair value gap. Market imekuja imekuwa respected, imekuja kuwa rejected maeneo haya. The size matter the most kuliko big size inakuwa ina matter zaidi kuliko small size. Lakini vile vile ukiangalia another example utakuja kugundua kwamba tunasema ukiangalia mfano mwingine, okay, let's end up there. Lakini kama kutakuwa kuna swali unaweza uka comment hapo chini, alafu nitakujibu according, au kanicheki WhatsApp then nitarespondi message yako on time.
To assist you mazingira yale ambayo utakuwa umefeli. Thank you.